It is not politics.
Number two, who killed Were and why and for what?
It is thuggery. And I saw the governor pushing so much for me to be called here.
That will not and not in the far future, in the near future.
She's even making calls to the police for me to be called here to make a statement.
And I can tell you, you can take the working together.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni huzuni kwa wanachama wa ODM, kwa supporters wa ODM, kwa familia na jamaa za aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa ndani ya gari lake kule jijini Nairobi na watu ambao wasiojulikana. Sasa hivi kule Homa Bay County tayari mwili wake umeweza kufika ambapo anatarajiwa kupumzishwa manyumbani kwake kule Kasipul, huku familia na jamaa wakiendelea kutafuta haki, wakitaka ripoti kutoka kwa vitengo vya usalama, kutoka kwa DCI na kutoka kwa Inspector Jenerali wa polisi ili kubaini ni kina nani ambao walihusika kwa haya mauaji ya kinyama, mauaji ya yule mwanafamilia wao ambaye alikuwa mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were. Viongozi tofauti kutoka kwenye upande wa ODM wamekashifu hiki kitendo na wakasema ya kwamba yoyote ambaye alihusika ni lazima afikishwe kizimbani na kujibu mashtaka na aweze kushtakiwa kwa hicho kitendo kibaya ambacho alikifanya kwa kumuua mmoja ya wanachama wa ODM. Huku nayo DCI, watazamaji wangu, ikiendelea na upelelezi. Hapo jana kuna ripoti ambazo tulizipata kutoka kwa maofisa wa DCI. Kuna mwanabiashara ambaye anajulikana kama Philip Aroko ambaye anashukiwa huenda alihusika kwenye hayo mauaji ya yule mbunge wa ODM kutoka kule Kasipul, Homa Bay County, Charles Ong'ondo Were. Na maofisa wa DCI walimtaka huyu Philip Aroko aweze kujisalimisha kwenye ofisi za DCI kabla hajachukuliwa hatua zaidi na kuelezea ama kuandikisha statement kuhusiana na hiki kifo cha mbunge wa ODM Charles Ong'ondo. The Directorate of Criminal Investigations requests Philip Nahashon Aroko to surrender immediately to the nearest police station. He is a person of interest in the ongoing investigation into the brutal murder of Honorable Charles Ong'ondo Were. Compliance with this request is mandatory. Na baada ya DCI kuchapisha ujumbe kwenye ukurasa wao wa kijamii wa X, mara hiyo hiyo naye huyu mwanabiashara Philip Aroko alichukua hatua ya kujipeleka hadi kwenye ofisi za DCI kule Gigiri jijini Nairobi. Na huku naye Inspector Jenerali wa polisi anaendelea na uchunguzi wake, na siku ya leo ameleta ripoti zaidi na kusema ya kwamba kuna washukiwa 10 tayari ambao sasa hivi wapo kizuizini ili kujibu mashtaka kwa kushukiwa kuwa walihusika kwenye mauaji ya mbunge wa ODM Charles Ong'ondo Were kule jijini Nairobi. IG Kanja confirms 10 suspects are in custody for the shooting of Kasipul MP Charles Ong'ondo Were. Ballistic tests link the recovered pistol to the incident and 3 other armed robberies in Nairobi and Kiambu. Watazamaji, tukisubiri kumpumzisha kesho, tunatarajia kwamba haki itapatikana na kabla apumzishwe wale ambao walihusika watakuwa wamechukuliwa hatua za kisheria, lakini bado DCI inahitaji muda zaidi ili kukamilisha upelelezi, hasa kwa huyu mshukiwa mwingine ama huyu mwanabiashara ambaye anajulikana kama Philip Aroko ambaye anashukiwa huenda alihusika kwenye hayo mauaji ya Charles Ong'ondo, mbunge kutoka kule Kasipul. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikia huu ujumbe kutoka kwa Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akizungumzia kuhusiana na hili swala la mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo na vile ambavyo serikali inaendelea kujisatiti ama kutia bidii kuhakikisha kwamba imeleta ripoti ni nani ambaye alihusika kwa haya mauaji ya mbunge wa ODM. Na pia watazamaji, nitawapea fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu mwanabiashara Philip Aroko baada ya kujisalimisha kwenye ofisi za DCI hapo jana. Alikuwa na yepi ya kusema, kwa sababu inaonekana anajiamini sana na yeye hakuhusika, sababu baada ya DCI kuchapisha kuwa ya kwamba yeye anastahili kujipeleka kwenye ofisi za DCI, hakusita, alichukua fursa mara hiyo hiyo na kuelekea kwenye ofisi za DCI, kumaanisha kwamba haogopi na yuko tayari kuhojiwa kuhusiana na jambo lolote linahusisha kifo cha mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo ambacho kilifanyika kule jijini Nairobi. Watazamaji, kabla sijawekea hizi video mbili, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Thorough, meticulous forensic work, four suspects directly linked to the crime scene were arrested. Some of them are believed to be members of the Mujahideen, an organized criminal gang known for armed robberies in Nairobi Eastlands area. On May 5, 2025, the four suspects were presented before the JKIA court, where investigators secured a 30-day custody order to facilitate further inquiries. The case is scheduled for mention on June 5, 2025. Two additional suspects have been apprehended following the arrest. The two led investigators to residence where key evidence was recovered, including two firearms, a little Falcon pistol and a Sismas pistol, a bag and a footwear matching the descriptions of items worn by one of the suspects at the crime scene. All the recovered items were submitted for forensic examinations. Furthermore, two more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. Today, I stand before you with significant findings from comprehensive ballistic investigations regarding the tragic demise of Hon Charles Were. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Specifically, the same firearm has been implicated in three separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025.
Organs to the scenes of where people have been hacked, people have been maimed, and there's nothing that has taken place. Now, the situation that we are in is very unfortunate. I don't want to talk about it because it's under investigation, and I want to leave it for the police to do their job. They summoned me to come. I am here. If anybody has anything that wants to ask me, I'll be ready to answer it. Okay? But I want to tell the people of Homa Bay County that the politics in that county has been turned into madness. It is not politics. It is thuggery. And I saw the governor pushing so much for me to be called here. She's even making calls to the police for me to be called here to make a statement. She has achieved it now. But if she has something that she is sure about, then she has to prove a push for me to come here. I want to tell her that we are changing the politics from thuggery to civilized politics in that constituency. Because those who fight people, those who kill people, those who maim people are employees of the county government of Homa Bay. They are on her payroll. She's never talked about anything. But she's achieved this one, that she has pushed for me to be here. I know the main reason is because of the
Three, we know very well, and we have instructions that the reason why Mheshimiwa Aroko is being called to appear is to make him not attend the funeral. Politics of exclusion during funerals will not survive in this country. Mheshimiwa has a right to attend and bury and proceed with the final rituals of the late Sir Charles, the Member of Parliament. Anybody scared of his popularity, anybody scared on his popularity, rumor has it that They want to detain him, charge him for murder, deny him bail. The law has been settled. Kapondi, Mheshimiwa Kapondi was elected when he was in prison.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza hapo, ndio maofisa wetu wa polisi DCI wamefikisha uchunguzi wao kuhusiana na mauaji ya mbunge wa ODM, mbunge wa Kasipul kutoka kule Homa Bay County, ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi 5 akiwa kule jijini Nairobi. Ni jambo la kuhuzunisha sana watazamaji wangu, na maswali mengi kuliko majibu vile ambavyo kiliweza kutendeka. Alikuwa na dereva na huyo dereva ni lazima alikuwa amejihami pia, alikuwa na bodyguard, lakini ili tukio likitendeka bodyguard wake hata hakujaribu kufyatua risasi ama kumkinga huyu mbunge kwa njia yoyote ile. Ni jambo ambalo limeleta maswali mengi, na pia huenda wale ambao walikuwa ndani ya lile gari wakaletwa mbele ya haki na kuulizwa maswali, ilitendeka vipi wao hawakutia bidii yoyote kumuokoa huyu mbunge Charles Ong'ondo asipigwe marisasi, na inakuwa vipi kwa sababu yule ambaye alimfyatulia Charles Ong'ondo marisasi alikuwa na pikipiki. Akifanya hicho kitendo ni lazima wale walikuwa ndani ya gari walimuona, na sasa hivi wanastahili kuwa wamepeana pengine kama ni number plates za pikipiki, walikuwa wanakaa aje. Na pia kuna CCTV ambazo ziko pale jijini Nairobi, na hivi karibuni huenda ripoti kamili tukaipata na wale ambao walihusika kwa haya mauaji wakachukuliwa hatua kali za kisheria. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.